Mbili ni kupata ile pointi kuwa juu. Lakini la
Kwa ushindi wa kwanza kabisa.
Nyinyi unahisi katika hatua hii ya makundi mlikosea wapi mpaka mkaangukia hapa mkaangukia?
Tulikosea mwanzo. Mwanzo tulikosea. Yaani mwanzo tulikuwa tunaelekea tuanze vizuri, sio tuje tumalize vizuri. Wenzetu walizichanga karata zao vizuri, wameanza vizuri, wamekuja kumaliza kibaya vibaya kidogo, lakini na wamemshukuru Mwenyezi Mungu wamemaliza vizuri. Lakini sisi inatakiwa tuzichange karata zetu mwanzo, sio hapa tulipofika sasa hivi ndio tuzichange karata.
Nyinyi ndio mpo kwenye mashindano makubwa tofauti na wao.
Sawa sawa, kuwa na mashindano makubwa sio sisi tu, hata wao. Maana hata hapo walipo wao sisi ishafika fainali. Yani hivyo. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi nyumbani tutafakari wapi tumejiangukia. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri mwaka kesho inshallah.
Umesema nyumbani pagumu, unamwogopa nani ama kuna nini, hadi gani umeweka huko?
Yaani kule kuna mashabiki, nadhani leo ni kulala mapema tu nyumbani, kwa sababu mwaka juzi tulicheza shirikisho mwaka juzi, nadhani tuliishia fainali. Mwaka jana alhamdulillah tukaja tukacheza fainali tukaishia robo. Mwaka huu ilibidi tujitahidi kidogo tuvuke kama ilivyokuwa kawaida yetu, lakini da mwaka huu tena ndio hivyo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu hapa tulipofika, lakini inauma.
Umeona sasa kwamba hali huko ngumu.
Hali ngumu. Sawa, pagumu, sawa pagumu, lakini hakuna ugumu wa kivile. Ndio maana tukaambia wachezaji lazima watu wajue kitu hiki kimoja kwamba kuna wao lakini kuna sisi, inatakiwa wajitume kwa sababu yetu sisi mashabiki, kwa sababu kitu kimoja umeona sisi tunatoka tunarudi nyumbani, maana timu inatakiwa ipate, maana wenyewe wanaweza kuwa wameka bana mhudhurie uwanjani. Sasa sisi tunahudhuria na nyinyi mtupe furaha, lakini na
Pole sana.